Wananchi na viongozi wa mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro wamesema bado wana imani kubwa na wawekezaji wazawa wa madini ya Tanzanite kutokana na mahusiano ya jamii walionayo katika kusaidia sekta ya elimu, afya na miundombinu, na kutahadharisha kuwa hawako tayari kukatishwa tamaa na viongozi wasiowatakia mema maendeleo yao. Mwandishi wetu Jamila Omar kutoka mkoani Arusha anatuarifu zaidi.
Wakionyesha baadhi ya miradi iliyotekelezwa na wawekezaji wazawa ambao ni kampuni ya Tanzanite One katika elimu, afya, maji na miradi mingine, wakazi na viongozi wa mamlaka ya mji mdogo wa Mererani wamesema wawekezaji wametimiza ahadi walizoahidi kwa wananchi na kuwataka wasikatishwe tamaa kwa kuwa wananchi ndio wanaoteseka panapokosekana huduma hizo.
Kama mtu anafanya kazi kihalali, yuko kisheria, analipa kodi. Ikitokea tunabeba kauli hatumtaki wakati tayari tumepewa ajira, watu tunafanya kazi kule. Hakujawahi kutokea mzungu kukubali kuajiri watoto ambao hawana dhamana.
Amejenga maabara mbili na vifaa yenye thamani ya milioni 18. Ametoa milioni 5 akatununulia pampu.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo wa madini mkoa wa Manyara, Marema, Sadiki Mnene, amesema wawekezaji hao wameonyesha mfano mzuri katika ushirikiano na ulipaji wa kodi za serikali kama ilivyoagizwa na serikali ya awamu ya 5.
Madini ambayo yaliyouzwa ya 9.3 bilioni, kampuni ya Tanzanite One iliuza 8.8 bilioni na walipa kodi ya 466.4 milioni kodi serikalini, na 27.9 milioni zilipwa halmashauri. Hiyo ndio msisitizo wa serikali.
Upande wake mwenyekiti wa bodi ya kituo cha afya Mererani amesema wamekwisha pokea zaidi ya matofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali itakayojengwa na wawekezaji wazawa ambao ni kampuni ya Tanzanite One kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200.
Mimi tena tu ni wapongeze wawekezaji hao wazawa, wamejitahidi, wameonyesha nia ya kuweza kusaidia jamii, na ukija ukiangalia hizi tofali ambazo zilizoletwa hapa, tofali zaidi ya 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali.
Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Manyara.